USM Alger anamkaribisha Yanga katika dimba la Julai 5, 1962 katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho. Ulimuona Yanga alipokuwa nyumbani na sasa hivi anaenda ugenini. Unaona mchezo wa fainali?
Kwanza mchezo huu ni mchezo wa 31 katika michuano ya CAF Confederation Cup. Yanga pamoja na USM Alger ni mara yao ya kwanza kucheza fainali katika michuano hii ya Confederation Cup. Ni mchezo ambao unaenda kuwa ni mgumu kwa pande zote mbili, lakini ni mchezo mgumu zaidi kwa timu ya Yanga Africans, ukizingatia Yanga hana matokeo mkononi, ila USM Alger ana matokeo mkononi baada ya kushinda bao 2-1. Michezo 19 ambayo amecheza USM Alger hajapoteza mchezo hata mmoja. Na hivi karibuni ukiangalia katika michezo 15 ya uwanja wa nyumbani, USM Alger ameshinda michezo 12, ametoa sare michezo mitatu. Kwa hiyo hawajapoteza. Na kutoka hatua ya makundi, USM Alger michezo ya nyumbani amecheza michezo mitano na amepata ushindi michezo yote katika dimba la nyumbani. Lakini Yanga ameshinda michezo mitatu, katoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja katika michezo mitano waliocheza. Kwa hiyo ni mchezo ambao ni mgumu kwa Yanga baada ya USM Alger kuwa na matokeo mkononi.
Unadhani nini kifanyike katika benchi la ufundi ili kuhakikisha Yanga wanarudi na kombe la shirikisho?
Benchi la ufundi ambacho wanatakiwa kuhakikisha ni kuanzisha kikosi ambacho kinaenda kuhitaji matokeo kwa hali na mali ili waweze kumaliza mchezo mapema. La sivyo mechi itakuwa ngumu kwa sababu USM Alger wakiwa katika ardhi ya nyumbani wamekuwa ni wa moto kweli kweli, hata ukiangalia takwimu zinajieleza.
Kikosi cha USM Alger kipo vizuri katika safu ya ushambuliaji, sasa wanawatumia mawinga wao wawili. Unadhani safu ya ulinzi ya Yanga ifanyaje ili kuhakikisha inadhibiti mashambulizi ya USM Alger?
Kitu ambacho defense line ya Yanga hawatakiwi kukosea ni masuala ya kwenda mbele na kusahau kurudi nyuma. Ukiangalia spidi ya washambuliaji au wing back za USM Alger wapo vizuri. Tumeangalia mchezo wa kwanza Benjamin Mkapa, unaona kabisa wanatanguliza mipira, wanakimbia, wana spidi ya hali ya juu. Kwa hiyo Lomalisa, Juma Shabani, Eiza Kibwana wawe na tahadhari kubwa sana, wasije wakajisahau, kwa sababu najua Yanga leo wanaenda kushambulia zaidi ili waweze kupata matokeo. Kwa hiyo ikatokea wamejisahau sana kupanda mbele wakasahau nyuma, basi wanaweza kusababisha madhara makubwa na wakapoteza mchezo tena hii leo.
Kocha Nabi anasifika kwa mabadiliko anayofanya kuwa yana impact. Unadhani nini afanye sana sana katika safu ya ushambuliaji ili kuhakikisha Yanga inapata ushindi?
Mabadiliko ambayo huwa tunasema yana impact endapo timu ilikuwa haina matokeo ikaja kupata matokeo mwishoni, unaweza kusema mabadiliko hayo yana impact. Lakini ukirejea katika mchezo wa kwanza uliochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, kwa mabadiliko yale sawa, Molson kaingia katoa assist ambayo Mudathir alimalizia, Mayele akafunga bao wakasawazisha, lakini muda mfupi baadaye USM Alger wakaandika bao la pili. Unaweza kusema ni mabadiliko ambayo hayakuleta impact yote kwa sababu mechi iliisha kwa Yanga kupoteza. Ila endapo Yanga wangepata ushindi katika mchezo ule, tungesema mabadiliko yalikuwa na impact. Kwa sawa, tumeangalia michezo kadhaa ambayo Nabi anafanya mabadiliko na wanapata matokeo, ni kutokana kwamba matokeo yalikuwa ni mazuri kwao. Lakini endapo unafanya mabadiliko lakini mchezo unaisha kwa timu yako kufungwa, mabadiliko huwa yanaonekana hayana impact siku zote.
Kocha Nabi na viongozi mbalimbali wanasema inawezekana Yanga kurudi na kombe la shirikisho. Wewe kwa upande wako unaonaje?
Hiyo ni dhania kwamba inawezekana Yanga akarudi na kombe la shirikisho, ni dhania. Vile vile hata kule USM Alger nao wanasema kwamba USM Alger anaweza akabakiza kombe nyumbani. Kwa hiyo hiyo ni swala la kusubiri dakika 90 zimalizike, tujue nani ambaye anaenda kuibuka kidedea, kwa sababu mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kupoteza.
Endapo Yanga ikachukua ubingwa, una nini cha kuishauri timu ya Yanga?
Yanga akichukua ubingwa, ambacho anatakiwa kupewa ni pongezi kwa hatua waliofikia kwa kuiwakilisha nchi ya Tanzania vema, na endapo watashindwa kuchukua ubingwa huo, basi wasikate tamaa, kuna wakati mwingine wa kushiriki, watafanya vizuri.